Kwamba pamoja na ma MCA ya kwamba tutamaliza na tutakamilisha hizi barabara zenu, ndio muwe mnaenda nyumbani mkiwa na barabara safi ya kuwapeleka nyumbani. Na mimi nitarudi hapa mpaka nihakikishe hizi barabara zenu zote zimekamilika. Watu wa Embakasi, mnanielewa? Jambo la pili, vile vile mimi najua kuna uwanja ambayo mnataka nijenge hapa Jacaranda, si ndio? Si mnataka stadium hapa Jacaranda? Wangapi wanataka stadium hapa Jacaranda? Basi mimi nimekuja hapa, sikizeni bwana, mimi niko na mpango sawa sawa, vile nimewatengenezea hii barabara sawa sawa, mwezi wa 9 nakuja kuanzisha ujenzi wa stadium yenu ya Jacaranda hapa, na mbali na stadium vile vile nitawajengea shule na nitawajengea hospitali na nitawajengea social hall na nitawapanga na mpango ya kuhakikisha kwamba mko na makao ya sawa sawa. Soweto hoye! Embakasi hoye! Mnanielewa? Jambo la tatu, nataka munielewe. Jambo la tatu, mimi naelewa ya kwamba bado vijana wengi hawana ajira hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Saa hizi niko na vijana 20,000 wanafanya climate works, lakini hawa ni wachache, si ndio? Munisikize vizuri bwana. Jumatatu, Jumatatu gani hii inakuja hii? Jumatatu hii inakuja, mimi ninaongeza wale vijana wa Climate Works kutoka 20,000 mpaka 40,000. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? On Monday, wale mlijiandikisha, on Monday mna report kazini. On Monday mna report kazini. Nyinyi mnanielewa? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la nne, kwa sasa hivi tuko na vijana wanafanya kazi pale kwa affordable housing na market. Tuko na vijana Kenya mzima zaidi ya 300,000. Sasa nimeinstruct waziri wa mambo ya ujenzi na PS wake kwamba bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi 3 ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Tumeelewana marafiki zangu? Tumeelewana? Ile siasa tumesema hatutaki Kenya na Nairobi ni siasa ya ukabila. Sisi tunataka tuungane jameni. Mungu ametuunda sisi wote kutoka jamii zote, na mimi kama kiongozi wa taifa hii nitahakikisha hakuna Mkenya anafungiwa nje, hakuna jamii inawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, na tutashirikiana pamoja ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Nairobi, mnakubaliana na mimi jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa makofi watu wa Nairobi. Bwana, tuko pamoja. Mimi nawauliza vijana, vijana hoye! Vijana mnanisikiza? Vijana mnanielewa? Nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa. Kuna vijana mimi napanga kwa Climate Works.
Kuna vijana mimi napanga ajira kwa affordable housing. Kuna vijana mimi napanga kwa ajira kwa digital jobs. Kuna vijana mimi nawasaidia kwenda kufanya kazi ng'ambo. Mimi nawauliza, tafadhali, tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera, watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Mimi nataka niwaeleze, msikubali hawa watu who have no plan, they have no agenda, hawajui tutafanya namna gani tuzalishe chakula, hawajui tutafanya namna gani vijana wapate ajira, hawajui tutafanya namna gani tuwe na matibabu, lakini wanataka kutumia vijana wa Kenya kuleta furugu, kuharibu mali ya watu, kuchoma mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Hawa viongozi mimi nataka niwaeleze, hawana mpango na tutawashughulikia, na Kenya itakuwa na amani na tutajenga taifa letu tukiwa pamoja. Ama ni aje, my friends? Mnasema tuungane? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, sio? Mimi nawauliza, kuna watu wengine wanataka kutuweka kwa siasa mfululizo, ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee jamani? Sasa wale viongozi wa fujo, wale viongozi wa vita, wale wanaendesha violence na ukabila na chuki na kisirani, mimi nataka niwaambie hawa, we have no time for you. Kenya is moving forward. Hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi iendelee. Kama ni kuamua, hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Si kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Eh? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni two term? Ile kazi bila break? Mnasema kazi bila? Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu, Mheshimiwa Johnson Sakaja, gavana wetu wa Nairobi, awasalimie.
Embakasi East. Wapi Mbwekse? Mbwekse, Mbwekse. Kule nyuma Mbwekse. Your Excellency, watu wa Embakasi East, watu wa Soweto, watu wa Lower Savannah, mimi nawapenda na mimi nawalombo tov, si ndio hiyo? Nawalombo tov na roho yangu yote. Your Excellency, tunakushukuru kwa vile ahadi ni deni na dawa yake ni kuilipa. Tulikuja kanisa hapa ya Catholic, wananchi wakasema barabara ni mbaya, ukasema utaitengeneza. Ametengeneza, hajatengeneza? Mwenye macho haambiwi.
Haambiwi tazama. Sawa sawa. Hapa Embakasi East, nataka mnisikize. Hapa Embakasi East, barabara ya aviation mpaka fedha, barabara ya Tasia, barabara ya Mihango bypass link, barabara ya kwenda kule Gate B, kule Nyayo Embakasi, hizo zote zitafanyika. Kazi inaanza kwa wiki 3. Sio ni sawa? Inaweza iwezi? Inaweza iwezi? Ya pili, vijana wetu ambao wanatafuta ajira, tuko na nyinyi. Your Excellency, hii group ya wamama inaitwa ni Nyam, ndio hiyo Omolo wanawa. Embakasi oye! Embakasi East oye! Mimi nashukuru hao vijana wangu, nimeona hiyo reflector, vijana wa Green Army ambao wamefanya kazi kwa miaka 2 kwa contract, na mimi nawaambia kwamba kuanzia next week tunawa confirm ili muingie PNP katika kaunti ya Nairobi. Sawa sawa, hiyo ni sawa. Your Excellency, hawa mama wanatembea Nairobi mzima wakihubiri amani, wakihubiri upendo. Hii group ni yako na nitaomba ukutane nao. Na ile siku tarehe 26 ambayo tunafanya mambo ya empowerment, hao wanaleta group zao 17 zikuje pia tuwasaidie na mambo ya tanks, mambo ya kushona, mambo ya public address, mambo ya tents and chairs. Sawa sawa, mmefurahia hiyo? Wapi box ya rais jameni? Your Excellency, tulieni. Mavijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Mnasema Ruto aendelee asiendelee? Mnasema Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione kwa ishara ya mikono wale wanasema tutam, tutam, tutam. Na je, mnasema Sakaja aendelee asiendelee? Sakaja aendelee asiendelee? Wapi kidole ya Sakaja bwana? Mungu awabariki. Mimi na Walombo Tov tuko na viongozi wengi, Your Excellency.
Gavana anasema kuna siku ya empowerment. Tunafanya siku ya empowerment tarehe 26, Saturday next week. Sisi tutawapangia empowerment watu wa Nairobi.